A long time mzee. We, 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 we.
Eh, bana. Yani ever since yani umekuwa tu, lakini bado naona uko sawa.
Ah, buda mimi si unajua tu kazi. Kazi kama kawaida.
Kazi kama
Ah, hapa kazi tu.
hapa kazi tu, si ndio?
Hiyo ndio hiyo.
Well, yani of course, yani since tuko hapa na hii swali nimeuliza almost kila mtu amekuja hapa hivi.
Yes.
Na wewe at least uko na ile uko na bird's eye view, so uko na uko na kila kitu, uko na perspective.
Yes. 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 Ndio hiyo.
Yes, so the third eye.
Ndio hiyo. The third eye.
So watu wamekuwa wakisema a lot, there's been a lot of discussion about Kenyan music, creative industry, watu wanataka pia tuko na representation, vile media council, tuko na media running, tuko na media council, doctors wako na council yao.
Yes. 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 Yes.
So what do you think about general, yani the industry, nini inaweza isaidia sasa hivi to go to the next level?
Yes. Unajua landscape ya unajua mziki yetu ina go hand in hand na story economy. Yani support ya gava. Wase wengi ulia serikali saidia, but ni very very important wase wa gava wekele mguu chini ndo any industry i prosper.
Yeah.
So unajua sisi the music industry ni rahisi kuturushia mawe kwa sababu sisi ndo tuko kwa limelight.
Right.
Lakini industry tuseme ya banking, hata wako kwa noma, mse anafanya backless job akitembea tao,
Hakuna msana nini?
hakuna mtu anamjua.
Yeah.
Lakini sasa sisi tuko pale tunaonekana, inakuwa nyinyi mnafanya nini?
Yes.
But in reality wasee wengi industry mob zina suffer. Ukiona mafarmers saa hii noma, unaona.
Yeah.
So na ina need bado bottom line inarudi tu kwa gava. Gava ndo anaweza set environment fiti ya wase kufanya job. So everything inaanzia nao, kwa sababu sisi tunafanya job yetu.
Yes.
Buda mamziki tunatoa, so tuna need tu ile environment ikuwe correct na kila kitu kitakuwa sawa.
Tunatoa. Yeah.
Talent wise buda tuko sawa.
Tuko sawa. Yeah, hakuna, there is no lack in talent, no lack of motivation.
Tuko sawa. Hakuna. Yes.
Kila time, yeah.
Kwanza kitu nataka tu ku big up ma artist wa Kenya, which watu wengi hawajui. Yaani vile sisi tumekuwa yani tumehustle sana kufikisha industry place na ifike. Ma artist wengi wanajua kuperform, especially kuperform na band, kuperform live.
Yes. Yes.
Ukicompare ma artist wa nje wale ukuja ni masuspect sana. Na wasanii kwa stage ni masuspect sana. Lakini wasanii wa Kenya wanapiga suspect behavior.
Suspect behavior. Yeah.
Yes, yes.
Lakini watu wa Kenya, by the way, wana practice even if you go to performances siku hizi unasikia msana anasema anataka band iko pale kwa rider nini nini, yani wana rehearse na band because it takes a lot kuwa na pale band.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Si ati tu utakuja tu hapo, hey, sound check, sound check, tuko sawa, awe cheza hivyo, all right, give me Kisii.
Yeah, it take a lot. Yeah. Ndio hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes, ndio hiyo.
Haya basi. All right, so one of the things, yani over the course of time pia wewe umekuwa uki collaborate na different artists as well, na pia uko na another song, another bang.
Yes. Another banger. Another banger.
Pia yes, na anaitwa the T Hits.
Yes. Anaitwa T Hits.
Yes, karibu niseme the Hits, ni T Hits.
Yeah, T Hits. Yeah. T Hits, yes.
Yes, T Hits. Bwana, njoo, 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 njoo hapa hivi.
Yes.
Naona hapo hivyo.
Mr. Producer Extraordinaire.
We, nakuona hapa hivi.
Singer Extraordinaire.
Wewe, wewe. Eish, hii stuff imeweza bro, hii iko kali.
Kali sana.
Hiyo design iko poa. Yeah man, yeah man.
Yeah.
Yo T Hits, tuambie yani of course uli encounter vipi? Unajua pia greatness ikipatana na greatness pia ni sawa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ulipatana vipi na mzee wa kazi?
Mimi ni music producer, nimekuwa nikifanyia Dazlah kazi.
Yeah.
Nafikiri watu wamemsikia. Nianze na wapi ni malize?
That's right. Yeah.
Yes. So tulipatana na Jua Kali kwa interview fulani 3 years back.
So place kama hii sasa, like a media station.
Yes.
Okay.
Sasa tukawa tunasikiza wimbo wetu wenye haujatoka kwa simu.
Okay.
Jua Kali akanambia, "Buda, hiyo song ni ya nani?" Nikamwambia ni ya Dazlah. Akasema, naweza eka verse kwa hiyo ngoma.
Jump on the thing, yes.
Na hivyo. Hivyo ndio tu.
Na ndio ikakuwa poa. Nakumbuka hiyo 001 ni
Yes.
Yeah.
nini?
Yes, Zigizaga ndio ikakuja hiyo
Ziggy Saga.
Zigizaga,
time.
Yeah.
zigizaga.
So after all that tumekuwa tukiongea. Sasa nimehamia Nairobi officially production
Karibu sana.
Yes, melting pot.
na nimeingia kabisa kuimba sasa.
Yeah.
So Jua Kali akataka kuchange style a bit, amekuwa akiimba hizo ma So akataka Afrobeat.
Okay. Yeah.
Akanambia, "Buda, unaweza nirushia beat ya Afrobeat?"
Yeah.
Kaambia iko, nikamrushia.
Yeah.
In 30 minutes akanambia nakutumia vocals.
Ala, mzee wa kazi.
Lakini akanambia mi siwezi bana pua. Mi siwezi weka chorus, so we nitafutie mtu aniweke chorus.
Yeah. Yes.
Nikamwambia, "Buda, mi uimba." Akanambia, "Weka nisikie.
Akasema
Nilishangaa,
weka.
wewe wimba.
Weka nisikie." Ndio hiyo, nipe mkono.
You see, that's what I said when I was introducing Jua Kali, is that one of the strengths yake, unajua, ni ngumu kusikia good things about you,
Yes.
Yeah.
but it's true, bro. Wewe, I don't think ni very ngumu utaondoa msee yani.
Ni ile,
At least utampatia listening
Yeah, ngumu. Ngumu,
yes.
ear.
ngumu,
Yeah.
Ni ile Jua Kali si mtu wa kujionyesha like mi nimefanya hivi, lakini wasanii wengi wamepitia mikono yake.
ngumu.
Yes.
Yes.
Na amefanya vitu mingi.
Amefanya mengi.
Usimwone tu, ndio kwa maana hata album ilikuwa inaitwa Mali ya Umma. Is our property.
Yes, ndio
Yes.
ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Yes.
Actually hata nimemaliza album yangu, my fifth album.
Hapo sawa. Yeah. Wow, wonderful.
Ilikuwa ready before, but now vile nilianza kufanya job na T-Hits, nikaona wacha ni geuze geuze.
Yes.
Vibe tofauti.
So vibe tofauti. So hiyo album almost 80% ameproduce.
Yes, it's done. I'm a producer mwenyewe.
Yeye ndo ameproduce.
Oh, nice.
Yes.
So kina Mavo wako hapo, nani wa producers wengine, but a huge chunk ya hiyo album yeye ndo ameproduce.
Yeah. Wonderful. Nice.
Yes.
Okay.
So yani hiyo ndio imekuwa hiyo journey. So ndio hii Nipe Mkono ndo tukasema wacha tu test waters.
Yeah. Yes. Ndio hiyo sasa.
Tu test water. Kwanza especially vile amepiga chorus, nikamwambia hii ndio itatoka
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ya
Itafanya
single ya
kwanza.
ya Wahid ya kwanza.
kwanza. Yes.
Alright, so tunataka kuisikia.
Lazima.
But yani, yeah man,
Nipe mkono.
Nipe mkono, ndio hiyo, nipe mkono.
congratulations. Welcome to the city. Amesema the melting pot
Thank you. Au sio?
Melting pot mzee, melting pot.
Ndio hiyo.
of talent.
Kichwa kichwa.
Yeah man, ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
And Jua Kali, yani of course wewe uko welcome, hata uko welcome anytime. Jua Kali, you're welcome anytime.
Yes.
Keep doing what you do.
Yes.
Yani keep, I'm excited yani for the album pia.
Yes. Ah, noma.
Yeah, I'm sure itakuwa mambo mbaya. Yani
Sana.
Ah, noma, no.
so it's good.
Yaani kuna mangoma hapo ndani.
Different, different sounds.
Yeah.
Yes.
Yes.
Tumeexperiment sana manzee, sana sana. Yaani nilikuwa namwambia tu, nataka beat ya drill.
Usha imagine Jua Kali kwa mapiano.
We, hata
Ndio hiyo sasa. Eh?
Mpaka drill mzee.
we haya, utakuwa tu ya
Yaani nilimwambia ati yani tujaribu tu kila kitu hapo.
Kila kitu.
hapo sawa. All right, we are looking forward to that. T-Hits watu wakupata wapi?
Mimi kila mahali, Twitter, Instagram, T Hits, T E E Hits, kila mahali.
Yeah.
Follow me, chat na mimi ujue mziki yangu inapatikana kila mahali, Spotify, Boomplay. Go stream my music guys and support Kenyan local content.
Ukitaka kuproduciwa pia.
Ukitaka kuproduciwa, ongea na mimi, mziki hapa
Uko pale.
One stop shop.
hapa ndio nyumbani.
Yes. Hapo sawa. Na hapo Jua Kali of course unampata pale Jua Kali tu utapata ile tick.
Yes.
Ndio hiyo, Jua Kali with a C.
Ile tick iko pale hiyo. Bado hatujaanza
At Jua Kali Genge.
Yes.
kutaxiwa Instagram. Twitter ndo kuna mambo.
Soon, soon.
But anyway, kuna mambo.
Twitter kuna mambo. Uko verified by the way?
Mimi niko verified, niko verified.
Sasa, kwa hivyo ushaanza kulipa.
Na ngoja kulipa $8.
Hautaki hiyo tiki iende.
Yeah, $8.
Kwa hivyo hiyo.